Kama wewe ni mtabiri wa mechi, basi nataka nikuonyeshe odds za kuziepuka. Ni odds ambazo hutakiwi kuzitumia either kwa straight win au kwa namna ya yoyote ile, iwe ni over au under. Nitakwenda kukuonyesha movement ya hizi odds zinavyoweza kubadilika, na ni utaona mwenyewe hata matokeo yatakayotoka katika hizo odds, utajua kwamba ni kweli kabisa hizi odds hazitabiriki, huwa hazieleweki. Zinaweza zikakupa leo, kesho zisikupe, na sio zote, ni 10 kwa 1. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya muhimu sana wewe kuweza kuvitambua. Odds ya kwanza ambayo hutakiwi kabisa kuitumia ikiwa nyumbani ni odds kuanzia 1 ya 80 hadi 1 ya 90. Hutakiwi kabisa kuitabiri hiyo game ushindi. Mara nyingi asilimia kubwa huwa zinatoaga sare. Mara nyingi zinatoaga sare ukiona odd kama hii. Na kama ikitokea imeshinda hiyo odd, basi ushindi wake unakuwa 2-1, yani ameshinda 2-1. Yani unakuwa ni wa mbinde mfano hakuna. Yani ni ushindi mgumu hatari. Yani hata wao wenyewe wanasema sijui tumeshinda shindaje. Hii ni odd ngumu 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 sana kwa straight win. Ushindi wa moja kwa moja. Odd nyingine ni kuanzia 1 ya 20 hadi 1 ya 40 kama hii, hadi 1 ya 40, 1 ya 45 ikiwa ugenini. Ni odi moja ngumu vibaya mno, ngumu vibaya mno, haieleweki. Inaweza ikakupa leo, kesho isikupe, na sio zote, ni 10 kwa 1. Guys, hizi odds huwa za kuziepuka kabisa, kwa sababu hizi zitakufanya ujutie. Ile timu moja tu ndo zinakuaga hivyo. Halafu kuna odds ya over. Ngoja nikuonyeshe odds ya over ikiwa 1 ya 60 hadi 1 ya 70. Yaani hizo odds ni za kuzikimbia kabisa. Yaani ni za kuzikimbia kabisa hizo odds. Sawa? Za kuzikimbia. Kama hii labda ngoja nikuonyeshe odds za kuweza kuziepuka kabisa. Hawa lazima wachezeshe, wananijua vizuri. Unaweka kwenye over, wao hawataki. Sasa acha nikuonyeshe hapa. Na nitakuonyesha odi ambazo unatakiwa kuzifuata. Nitakuonyesha.
Na hapa hizo odds hazipo. Ehe, kama hii Portugal, hii odd kwa hii ina uwezo wa kutoa, lakini nisikilize vizuri sana, 1.63. Kwa nini hii ina uwezo wa kutoa? Kwa sababu moja, 6 3, hii ni namba nzuri, yani 63. Hii point iliyokuwa mbele 63 ni namba nzuri sana ya kutoa matokeo. Tukisema katika namba za bahati, hii ni moja wapo ya hiyo namba, lakini huwa ina uwezo wa kufanya kazi kwa mtu husika. Yaani wewe kama namba yako ya bahati ni hii, basi hiyo itaweza kukupa matokeo kwa siku hiyo ukiona hivyo. Lakini kuna ngoja nikuonyeshe, kuna 62 mfululizo mpaka kufikia 75 kufikia 80. Ala, la, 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 la. Ndugu yangu, tunasema tu yanabaki mazoea, kwa sababu kama odds zingine hakuna, unazichukua hizo tu basi tuone leo itatokaje. Lakini odd ambayo ni nzuri ya kuifuata, yani ni odd ambayo katika kuitabiri mara 10 ikafeli mara 2, ni odd ya 1 ya 81 kwa over 2.5. Odd inayofuata ni odd ya odd kwa over 2.5 ni odd ya 1 ya 83 mpaka 1 ya 93. Huwa hizi zinatoa sana over 2.5, zinatoa mno. Mfano hapa kiangalia kuna umeona hii ya 98, lakini wameshaichakachua. Umeona hii ya 98, sawa. Umeona hii ya 98 kwa over 2.5 ni nzuri, sawa, ni nzuri. Sasa ukitaka kujua odi ambazo huwa zinafanya vizuri kwa straight win, ikiwa nyumbani ni odd ya 1 ya 65 pekee ukiwa nyumbani, halafu odds ya 2 ya 65 ikiwa nyumbani. Sasa hapo kwa sababu hizi odds sizioni ni ngumu sana kukuonyeshea. Ikiwa ugenini ni odds ya 2 ya 30 kama hivi, huwa inashinda ushindi mwembamba. Nikisema ushindi mwembamba maanake tofauti ya goli moja ndio tunasema ushindi mwembamba, tofauti ya goli moja, maanake atashinda 1-0, atashinda 2-1, atashinda 3-2, ushindi mwembamba. Na odi hii ya moja, sorry, hawa wananichanganyia odds kama unavyoona hapo ilikuwa 1 ya 60 na ngapi? Sasa hivi nilivyoigusa tu ikaja 1 ya 72. Manake hivi ndivyo wanavyotuchezesha. Sasa hizi akaunti zangu mimi zote wanazijua, wanazifuatilia sana na wanajua huwa mikeka mingi huwa inaandaliwa kutoka kwenye hizi akaunti. Kwa hiyo wanakuwa wako makini sana na mimi. Sasa sijui nitumie mbinu gani.
Sijajua, ngoja si nitakuonyeshaje ili au nikueleze tu kwa maelezo. Kuanzia 1:60 hadi 1:98 ikiwa ugenini, ichukue tu ushindi, inashinda vizuri kabisa. Yaani hata niweke mfano 1:60 hadi 1:98. Kuna zingine huwa zinasingua. Kwa mfano kama hii, kwa sababu imeshachezeshwa, mimi siwezi kuitumia hii kwa sababu imeshachezeshwa. Kwa hiyo pia wewe unatakiwa lazima ucheze pia na akili yako, ujue kwa nini umeichezesha. Sawa? Kama hapa kuna hii, umeona nimegusa haijachezeshwa. Maanake hii kuna uwezekano wa England huyu akashinda vizuri kabisa. Hii inawezekana akashinda vizuri kabisa. Hii inawezekana akashinda vizuri kabisa. Umeona hizi ninazokuchagulia hizi ni ambazo zinaweza zikakupa ushindi zikiwa ugenini. Zikiwa nyumbani ni hatari. Zikiwa nyumbani ni hatari mno. Kwa sababu mtu aliyekuwa nyumbani yeye ndio inatakiwa apewe favor. Anapewaje odi kama hiyo? Yeye ndio inatakiwa apewe kwa sababu ana mashabiki, ana kila kitu. Kwa hiyo ukifanya tathmini zako vizuri utagundua tu kwamba kumbe hawa wana namna ambayo wamedanganya. Sawa? Hizo ndo ambazo unatakiwa uzizingatie mno. Lakini ikiwa nyumbani ya kuichukua nzuri kuanzia 1:25 kama hiyo hadi 1:38 full stop. Kuanzia 1:25 hadi 1:38. Yaani hiyo mfano 1:38 hadi 1:38. Ikiwa ugenini hii hapa hii. Umeona hii inashinda vizuri kabisa. Haijalishi kuna nini, inashinda hii. Hadi 1:38. Hiyo odi leo nashangaa hizo odds leo ni sasa jamani, mmeona nimeweka kwenye, simuona nilikuwa na peruzi kwenye ushindi, sare, ushindi, lakini angalia wameniletea kwenye over, wameniwekea kwenye over 2.5. Nini maana yake? Yaani wananichezeshea mimi nisipate uhuru wa kuweza kutafuta game nzuri. Yaani wananinyima uhuru, wananivuruga. Guys, hii ndio sababu huwa inasababishaga mara nyingi huwa nahama, natumia kampuni hii, natumia kampuni hii, natumia kampuni hii, kwa sababu ya kuweza kulinda kile ambacho ninacho. Sawa? Unaona nimeweka kwenye hii, wananiletea over. Nikiweka kwenye over wananiletea hii ya ushindi. Yaani ni kunivuruga, namna kunivuruga. Kwa hiyo hizi akaunti sometime huwa naumiza kichwa sana. Yaani nini nifanye ili hawa jamaa wasiwe wanafanya vituko kama hivi. Na hii unaweza kukuta ni zile akaunti ambazo ziko popular tu, ambazo zinafanya utabiri mzuri, ndio wanazifanyiaga hivyo. Sasa ukiangalia hapa kulikuwa kuna sababu gani mimi na peruzi kwenye game za ushindi wao wananiletea over 2.5? Maana ni kunivuruga. Na mfumo uliowekwa hapa lazima uingie ndani ya game ndipo uweze kuangalia odds za ndani. Kwa nini wanilazimishe mimi niwe kwenye over? Guys, tunapaswa tuwe makini mno kwenye uchambuzi wetu, makini mno. Ikiwezekana fanya uchambuzi wako kwenye SofaScore, fanya uchambuzi wako kwenye Flash Score, kwa sababu kule pia kuna odds zinawekwa. Tazama huo mfumo wa odds kule, Huku uje kutafuta tu game yako na uweze kuweka. Hii itakuwa safe kwako wewe, itakuwa safe kwako wewe. Lakini ukitegemea sana ndani ya app ambayo unaitumia kutabiri, guys, tutafeli mno, tutafeli mno, kwa sababu hawa watu ni watu ambao hawatutakii mema. Kwanza wao wanahitaji fedha zetu, yani hawatutakii mazuri kabisa. Guys, mimi nimetengeneza hii video leo ili niweze kukupa baadhi ya mifumo ambayo ni mizuri. Najua kama umenielewa, maana yake wewe ndo utajua nini ufanye. Ni vizuri zaidi ukatumia nje ya hizi app, nje kabisa ya hizi app. Hizi odds ndizo kuelekeza hapa, hata kwenye hiyo apps unaitumia kufanya uchambuzi zipo. Kwa hiyo tumia hizo guys. Mimi huwa najisikiaga vibaya sana kama watu wanakuwa wanafanya vitu kama hivi, na mtu anatabiri kwa fedha yake. Sipendi sana. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you.